Mara nyingi mafanikio huja kwa wale wanaofanya kazi na ujasiri, lakini ni nadra kwa wale waasi wanaogopa msimamo na matokeo yao. Hii leo katika makala maalum ninaangazia historia yake Jawahalal Nehru aliyekuwa waziri mkuu na kiongozi wa kwanza wa Uhindi wa kisasa, ila akafariki mwaka wa 1964. Mimi ni Elizabeth Nyamoita. Jawahalal Nehru alizaliwa tarehe 14 Novemba mwaka wa 1889 mjini Allahabad katika familia ya Brahmin kutoka Kashmir. Baba yake wakili Motilal Nehru alikuwa kati ya viongozi wa kwanza wa chama cha Indian National Congress. Kijana Nehru alipewa elimu kufuatana na mtindo wa Magharibi na shule ya sekondari alisoma Uingereza. Akaendelea kusoma biolojia kwenye chuo kikuu cha Cambridge halafu sheria huko London. Baada ya kurudi Uhindi alimwoa Kamala Kaul aliyemzalia mtoto wa pekee Indira Priyadarshini. Indira alimfuata babaye kuwa waziri mkuu wa Uhindi na baada yake mjukuu wake Nehru, Rajiv Gandhi. Baada ya kumaliza masomo yake huko London alikubaliwa kuwa wakili mwaka wa 1917. Alirudi Uhindi alipokuwa karani yake Mahatma Gandhi. Mwaka wa 1922 alikamatwa mara ya kwanza na serikali ya kikoloni ya Kiingereza na katika miaka iliyofuata alirudi gerezani mara nyingi. Tangu mwaka wa 1929 alikuwa kiongozi wa Congress pamoja na Gandhi aliyekuwa mwenyekiti wake kuanzia mwaka wa 1930. Katika serikali ya muda iliyoandaa uhuru alihudumia kama makamu wa rais. Siku ya 15 Agosti mwaka wa 1947 ilipoleta uhuru, Nehru akawa waziri mkuu na kiongozi wa kisiasa wa Uhindi wote na muda huo huo waziri wa mambo ya nje. Nehru alishindwa kuzuia ugawaji wa Uhindi ulioleta nchi mbili za pekee za Uhindi na Pakistan. Nehru alijenga uhusiano mwema na makoloni mengi ya awali yaliyopata uhuru katika miaka ya 1950 na mwaka wa 1960. Katika mazingira ya vita baridi alianzisha harakati ya kutofungamana na Marekani wala Umoja wa Kisovieti, akakusanya mataifa mapya mengi katika ushirikiano huo. Ndani ya Uhindi aliunda uchumi wenye tabia za kijamaa kwa sekta ya viwanda. Alimaliza mabaki ya utawala wa kikabaila kwa maraja na utawala wa kikoloni katika maeneo madogo ya Goa na Pondicherry yaliyokuwa yamebaki chini ya Ureno na Ufaransa. Mwishoni mwa utawala wake Nehru aliona vita ya China na Uhindi iliyomlazimisha kutumia silaha alizozichukia. Afya ya Nehru ilianza kuzorotesha polepole baada ya mwaka wa 1962 na akaendelea miezi kadhaa kupata nafuu huko Kashmir mnamo mwaka wa 1963. Nehru akaaga dunia Mei 27 mwaka wa 1964 akiwa na umri wa miaka 74. Zidi kufuatilia makala yetu na maneno mengi katika channel yetu ya Nyanza Star. Mimi ni Elizabeth Nyamoita. Kwa heri.